Zinazolenga kuhamasisha umma na kuangamiza visa vya dhuluma za kijinsia kupitia mradi ujulikanao kama Ongea Usikike ambao umekita mtandaoni. Kundi hili limetoa wito kwa wakazi kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia kwa maafisa wa polisi ili kuzuia kutokea kwa visa hivyo. Aidha, mtandao huo utatoa mafunzo kwa mamia ya wakazi kuhusu umuhimu wa kususia mila potovu.
So sisi hii Ongea Usikike tume launch ili ikue, hii platform ikue voice for the voiceless. Wale hawezi kujiongelea, wale hawezi kujitokeza, ili kila mtu asaidiwe. And hii serikali letu la Kenya imeongea sana juu ya ukakatili, lakini hakuna mtu anafuatilia. Watu wanafanya kichini chini, watu wanadhulumiwa. GBV imekuwa mingi sana, na every time kuna ripoti inakuja. Tunafanya kazi na polisi vizuri sana na machiefs wote na kila mtu, Bwana DC tunafanya kazi naye, hata ofisi yako tunafanya kazi naye.
Na serikali, mimi nikiwa nasimamia katika Isiolo, hatutakuwa na huruma kwa yule mtu ambaye anataka kurudisha sisi nyuma. Hatutakuwa na huruma kwa yule mtu ambaye anadhulumu. Ama mtoto amedhulumiwa, amepeleka kotini, sasa mzazi huko anaenda kunegotiate.
Platform inafanya haraka kwa sababu hata county commissioner anaona, kila mtu anaona katika ile platform, anajua pale LMD kuna event na happen, iwe ni GBV, ni mwanamke amepigwa, ni mtoto amerepiwa, ama chochote imetendeka, ina create mambo mengi, itasaidia kwa sababu watu wa idara ya salama ni wachache, sisi ndo wengi na sisi ndo tunastahili kupeana information ili wao waweze kufanya kazi kwa haraka.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Isiolo inatia